Ndiye atakaye kukomboa mikononi mwa wana wa maadui, mikononi mwa watu wabaya ambao walifunga maisha yako, ambao wamekutesa, ambao wameachilia maroho za giza katika maisha yako, hauwezi kuona nuru ndani ya maisha yako. Huyo Bwana ndiye anayekutoa mikononi mwa hao maadui. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo Bwana anataka kukutendea. Haijalishi umepitia kwa shida miaka mingapi. Maana neno la Mungu, Mungu anaponena yeye amenena. Yeye ni Mungu asiyerudi nyuma, na anapotoa ahadi yake lazima ataitimiliza, maana neno lake lazima litimie katika maisha ya mwanadamu. Anayeamini mtu anapokea sawa sana neno lake. Na siku ya leo neno hili limekutembelea, neno hili limekufikia wewe siku ya leo. Halo, halo. Unajua mimi nashukuru Mungu. Wakati mwingine nikiwa nimetulia tu zingine napata ushuhuda tu. Yaani mimi niliambia Mungu, si utembelee watu wako tu. Maana watoto waliojiunganisha na madhabahu, Mungu hutawaacha. Mtu aseme amen. Wewe ukiwa ni mshirika wa hapa, jua kuna moto. Kama wewe unajidharau, jua wewe si mtu wa kawaida. I'm telling you, wewe si mtu wa kawaida. Kuna neema ndani yako ambayo haujui na hauna ufahamu. Lakini siku moja Mungu atakufungua utajielewa. Mtoto ambaye alijiunganisha na hii madhabahu, haya, hiyo neema inayofanya kazi mahali hapa si neema ya kuchezea hata na mchawi. Mchawi akikujua hawezi kukukaribisha.
Yes.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, utasikia mambo ya ajabu na ya kipekee. Sita, mwingine akanishuhudia tu jana akaniambia, unajua mimi nimeambiwa anga yako siielewi. Anga yako, kwani anga yako huielewi? Kwani mimi naabudu Mungu gani? Wewe mtu akwambia anga yako wewe mtu akwambie, mtumishi akwambia anga yako haielewi. Na wewe kwani wewe unatumia nini? Wewe una imani kuna Bwana nionekanie.
Yes.
Na unamuita Mungu aliye hai. Na imani yako unajua unamtumikia Mungu. Alafu mtu anakuambia anga yako haielewi. Huyo mtu utamwonaje? Amechanganyikiwa. Anga yako mimi siielewi. Anga yako mtumishi siielewi. Sasa na wewe unajua tu mimi namuita Yesu, story hakuna abisha. Mambo ya maji siko ndani, imani yangu iko kwa Yesu. Alafu mtu ananiambia anga yangu, kwani huyu ako anga gani? Huyu mtu asiyekuwa anga yangu, ako anga gani huyu? Halo? Sio Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hata wewe ndio uliambiwa lakini hujielewi. Ukaona tu wewe pastor wangu unaonekana amenifunga, sasa ndio nimeambiwa. Mungu anataka, kuna watu wengine Mungu huwa anawafundisha. Anataka upate ufahamu. Anataka kuonyesha na ajue mahali ulipo na akuonyeshe jinsi ulivyo ndani yako. Mtu anasema amen. Mtu akwambia anga yako sielewi, na wewe uendi kwa mchawi, wewe kwa mganga, unajitakasa, unatubu, unamlia Kristo, unafunga. Hakuna kitu. Hata mtu anakuambia anga yako haielewi. Wewe si uone huyo mtu hata kama ni pastor amechanganyikiwa.
Yes.
Sasa hata huyo anahitaji wewe ndio muombee, si akuhurumie, wewe ndio umsaidie.
Yes.
Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watawaambia kabisa, watawaambia kabisa. Lakini na wewe kama unaufahamu, shikilia. Shikilia mahali ulipo. Shikilia hiyo imani ndani yako. Usikubali kujichanganya. Shikilia hiyo yako. Hiyo yako ndio Yesu yuko na wewe. Hiyo yako ndio Mungu yuko na wewe. Hiyo yako ni Yesu mwenyewe. Na Yesu huyo atakutetea. Huyo Yesu atakukomboa mikononi mwao. Inasema kuna moto uko mahali hapa.
Yes.
Hapa ninaongea nikiwa katika anga nyingine tofauti. Kuna neema ya ajabu mahali hapa.
Yes.
Kuna watu hawajatambua. Ninaomba watu wale wanaweza kuelewa, watu ambao wanaweza kuingia katika anga ya kiroho, waone ni nini Mungu anatazamia kufanya, ni nini Mungu anataka kutenda, ni jambo gani Mungu ana makusudi gani kwa maisha yako. Nataka nikwambie, wewe ni mtu uliyebarikiwa, wewe ni mtu ambaye Bwana yupo pamoja na wewe, hata kama unapitia hali ngumu ama kiasi gani, Bwana hajakuacha. Ni majira na wakati tu. Bwana kuna kitu anakufundisha kuhusu kuvumilia ili akupeleke mbali. Unapoona hivyo, jua kuna mambo mazuri mbele yako ambayo Bwana amekuandalia. Ni majira tu ya kuvumilia na kumwambia Bwana, nakungoja wewe, na I'm waiting for you. I'm here, I'm here, nakungoja wewe Bwana, unitendee Baba, nakungoja wewe. Umeniahidi ya kwamba unanitoa mikononi mwa maadui, unanitoa mikononi mwa walionifunga, unanitoa mikononi mwa zile maroho za waganga na wachawi. Baba, niko hapa, mimi nimejiachilia, sasa ni wewe unanihudumia, nakungoja, hakuna mahali naenda.